Mimi naamini kabisa Simba angeambiwa njoo uwanjani wangekuja kucheza dabi, lakini wamestopishwa, wangeenda vipi? Hata hili swala la kunyang'anya pointi nayo limekaa vibaya. Kwa sababu hata Simba atajitetea, utaninyang'anya vipi pointi wakati bodi ya ligi imeniambia nisije kucheza mpira?
Ndio.
Sababu wale wameambiwa hivyo, wameomba alafu nao wakaambia msije. Unaona? Ndio maana hapa TFF hapa wanachanganyikiwa wafanye nini, kwa sababu wao ndio wamesimamisha, sio Simba. Simba hana nguvu ya kusimamisha dabi.
Ndio.
Ila makosa ni ya bodi.
Na.
Hata Simba kinyang'anywa pointi watalia na wao. Ndio maana mimi nikasema hawa wajiuzulu. Sheria wameikanyaga, wajiuzulu. Simba mimi hata siwalaumu.
Walaumu.
Siwezi kuwalaumu hata kidogo. Lakini Simba inabebwa na TFF na bodi ya ligi mpaka sasa hivi tumeshagundua yale madudu waliokuwa wanafanya wale marefa wale walikuwa wanaagizwa tu, refa na mamlaka ya kuchezesha mpira vibaya. Ndio kitu ambacho mimi nakiona. Kwa sababu kama umewahi kuvunja dabi hawakosi kuwabeba hata kama marefu, kwambia bwana nendeni Simba muwape nafasi hizi ili wawe mabingwa hata kama hawajui.
Kwa Simba wanafanya kusudi.
Wanafanya kusudi, wanafanya kusudi. Sasa hata hii leo waziri wa michezo kawaita viongozi wa Simba na Yanga.
Naam.
Mimi suluhisho napenda sana kusema patumiki busara. Ili mimi naunga mkono swala la busara. Lakini busara ya kutumika, busara yake bodi ya ligi na TFF wajiuzulu. Kwanza wamechelewa kujiuzulu, yani mpaka muda huu ilibidi wajiuzulu. Bodi ya ligi na TFF hatuna imani nao sisi watu wa mpira, wajiuzulu. Hiyo ndo inaitwa nini? Hiyo ndo busara. Sio kupanga siku ya kucheza. Yaani busara wajiuzulu, kusema jamani, sisi kwa makosa ambayo tumeyafanya tunaachia hapa mpira, kwa sababu mpira wa Tanzania sasa hivi tayari umeshavurugika na hakuna maendeleo yoyote ambayo wameonyesha TFF mpaka sasa hivi. Hata kama nasema oh, tumecheza chani, tumecheza sijui AFCON, yale sio maendeleo. Kwa sababu maana maendeleo ni vitu, sio kucheza. Kucheza kuna maana gani? Wewe unafikiri mtoto yoyote akizaliwa leo utakuja kumwambia tumepata maendeleo, tulicheza chani? Hayo ni maendeleo? Kucheza chani sio maendeleo. Sababu hata kipindi kile cha Jamali Malinzi, kocha Maximu, tulifika nafasi ya 90 duniani, lakini sasa hivi tumeporomoka, sijui tupo nafasi ya ngapi. Je, ukimwambia mtu tulifika nafasi ya 90 na maana yoyote? Haina maana yoyote. Maendeleo mimi nataka niwafundishe wachambuzi. Kwa sababu maana wao wachambuzi inawezekana maendeleo hawajui au tiketi za ndege zinawadanganya, kwa sababu watu wengi hawajapanda ndege. Kwa sababu tu ule ushamba kusema ndege bei mbaya, lakini ndege Tanzania sio bei kali, unaweza kwenda nchi yote unaitaka wewe. Maana ya maendeleo, unaposema TFF wameleta maendeleo, kwanza wawe na makao makuu mazuri ya TFF, hilo jambo la kwanza, maendeleo. Pili, wajenge viwanja isiopungua 20. Hayo ndio maendeleo. Jambo la tatu, wawe na ligi ya watoto wenye umri wa miaka 7 na 12. Kwa sababu unapokuwa na timu ya watoto, ligi inachezwa ligi nchi nzima kama unavyocheza ligi kuu ya wakubwa. Watoto kuanzia miaka 7 mpaka 12. Ina maana katika wale watoto watapatikana vipaji zaidi ya watu 600. Unaona? Yale ndio maendeleo, sio kucheza chani. Sasa TFF mpaka sasa hivi hakuna walichofanya. Sasa baadhi ya wachambuzi, sio wachambuzi wote, sababu wachambuzi wengine wana uelewa mkubwa. Nimeshachunguza sasa hivi mimi sitawaita wachambizi, na waita wachambuzi kwa sababu kuna watu sasa wameshaanza kuelewa, wachambuzi wameshaanza sasa hivi ni wachambuzi. Lakini kuna wachambuzi wengine uelewa ni mdogo. Sababu huwezi kusema tumecheza cheni sio kitu gani wanavyojua wenyewe. Yale sio maendeleo. Maendeleo ujenge viwanja vizuri vya mpira, uwe na vituo ya watoto, ligi ya watoto wenye umri wa miaka 7 12, alafu utapata mule timu mzuri. Yale ndio maendeleo. Sasa mimi ndo mbuzi wenye uelewa mdogo. Swala lingine, uwe na marefa bora vile vile, utengeneze vituo ya kuolea watoto wanajifundisha urefa, kwa sababu unaweza kuwa na wachezaji wazuri alafu ukakosa marefa. Hayo ndio maendeleo. Sasa TFF wangeliona hili kuanzisha timu ya vijana wadogo kwanza miaka 7 12. Sasa unapozungumza maendeleo, tumecheza chani, sio tumecheza nini, hayo sio maendeleo, hayo ni mazungumzo tu. Sasa kwa maana hiyo wachambuzi waelewe kwa kucheza chani sio maendeleo. Maendeleo ni vitu. Unaona? Kwa mfano hii timu ya taifa na 2027 tutacheza mataifa huru Afrika. Wachezaji watakuwa wale wale, Kibu Denis, Banka, sijui Mzize, kwa sababu hawajafanya maandalizi TFF.
Ndio.
Angalia kile kikosi tulichocheza na juzi, kile kikosi cha watoto wadogo tu ambao wamefundishwa, wengine na miaka 17 wamecheza. Hasa we mtu ametoka tu kwao huko ana miaka 40 unamuita kuchezea timu ya taifa, alikotoka hata umjui, mwingine sijui katoka wapi, ametoka kwenye ndondo. Sababu mpira mtoto anaanza kufundishwa akiwa mdogo. Sasa wewe unamuita mtu timu ya taifa, hajajifundisha sehemu yoyote. Ndio maana umeona Kibu Dennis alitaka kupigana juzi. Na ugomvi ule kutwa kulelewa vizuri katika michezo.
Ndio.
Unaona bwana? Kwa sababu mchezaji aliyotoka katika academy zile za mpira huwezi kupigana uwanjani. Sasa ili mimi nielewe kama kweli TFF imeleta maendeleo, lazima waanzishe ligi ya watoto wenye umri wa miaka 7 na 12. Tutapata wachezaji ambao watacheza timu ya taifa. Lakini bila hivyo ndo itakuwa hivi hivi, hawa wachambuzi sijui wanapewa tiketi za ndege, watakuwa kusifia tu, siku zinaenda tufanye vizuri. Hayo ndio maendeleo ambayo mimi nayafahamu. Lakini swala lingine, busara itumike, wale TFF na bodi ya ligi wote wale wajiuzulu. Hiyo ndio jambo zuri. Sababu kunini busara sio kurudiwa mechi, hiyo sio busara. Kwa sababu hata waziri wa michezo sheria ameisoma na sheria naijua na sheria ile pale imeandikwa. Yeye apite mule mule, asitafute busara, sijui kusema cheza, sijui mfanyaje. Yaani apite mule mule kwenye sheria. Ile sheria inyoshwe. Alafu ikishanyoshwa awaambie tu bwana nyinyi jiuzulu. Sababu hawa watu wa mpira wana tabia moja. Wakiwa katika upande wa maslahi yao utasikia serikali hawaingilii mpira, lakini wakikwama wanakimbilia serikalini ili wasaidiwe. Sasa hili hapa TFF na bodi ya ligi ili wameshakwama. Yaani hili tunaenda nalo mwanzo hadi mwisho, tuelewe mwisho utakuwaje, lakini mechi hapa hakuna mechi kuchezwa.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetufikia wanasema kwamba kikao kilichofanyika leo walikuwa ni Yanga African ambao walikuwa wa kwanza kuingia, na Engineer Hersi Said rais wa Yanga amethibitisha na amesema kwamba awahakikishia wanachama wa Yanga na viongozi wao kwamba viongozi wao wako imara kupigania maslahi yao ya klabu. Hiyo ni taarifa ambayo ilitoka na Engineer Hersi alitoa baada ya kutoka. Lakini ikaja taarifa ya Simba, viongozi wa Simba kwa kupitia mwenyekiti wao Murtaza Mangungu akisema kwamba wamejadili maendeleo ya wenzetu, maendeleo ya wenzetu katika mpira ambao uliopita, yani nikizungumzia nchi za nje ambazo zimepita Ulaya wapi, ndo amesema hivyo. Lakini wamesema kuhusu mechi ambayo iliyoahirishwa kwamba walishasema tayari TFF na bodi ya ligi kwamba watapangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo hakuwa wazi kulizungumzia kuhusu hii mechi. Majibu haya yametoka tofauti. Hii inaashiria nini kwa wewe, maoni yako?
Yaani ni kwamba waje na maoni tofauti, waje na maoni sijui ya kufanyaje, waje sijui kusema tumeangalia Ulaya sijui kufanyaje. Sisi tunachokiangalia ni sheria inasemaje. Yaani ile sheria ile waliotunga wao wenyewe, sababu hii sheria wametunga wao wenyewe, tunaangalia inasemaje.
Mnataka ifuatwe kanuni sio busara. Ndio.
Hapa tutaki sijui Ulaya kulifanyaje kufanya. Sisi tunachokiangalia ni sheria. Sisi tunachohitaji ni pointi 3. Tunachohitaji TFF na bodi ya ligi ijiuzulu, tuchague watu wengine. Hawa mpira tayari umeshawashinda. Sisi hatuna imani nao tena, kwa sababu inaonekana Simba sasa ndo anapanga ratiba.
Mnataka isimamiwe sheria na kanuni.
Na kama mechi itarudiwa, basi kuanzia sasa hivi ligi ya Tanzania isiyo na marefa, kwa sababu ni mpira ambao uongozi una sheria.
Hauoni.
Haina haja kumweka refa, haina haja kufanyaje, waingie tu uwanjani wacheze basi. Kwa sababu sheria inasema watu waende uwanjani wakacheze mpira. Simba ajaja na TFF wanajua kabisa Simba sipokuja sio sheria, na wao wakavunja ile ratiba wakasema dabi hakuna, wakati wanajua kabisa dabi wao hawana mamlaka ya kuvunja dabi kwa sababu sheria ni ile pale. Ina maana TFF wanakuwa wapo juu ya sheria. Na hata mimi nashauri tena, hii TFF sisi kwa muda huu haitufai, kwa sababu tunataka mambo yanyoke, wao wanaturudisha tena nyuma. Ingekuwa dabi sasa hivi imeshakwisha, haya mambo yote yanaendelea yasingeendelea. Yasingeendelea kwa sababu wanaturudisha nyuma. Sijui ndo umri watu wameshakuwa wakubwa, Wanajisahau. Mimi sielewi au sijui ndo wanajiona mimi nikiwa rais wa TFF basi nina mamlaka yote, sifuati sheria, sijui kufanya.
Wale.
Sababu kama mtu anafuata sheria ipo wazi kabisa hapa Simba nyang'anyu pointi.
Ona.
Simba anyang'anyu pointi.
Ndio.
Ndipo mambo yaende vizuri, au busara itumike, wajiuzulu. Hivi ndio vitu viwili. Wanyang'anyi pointi Simba. Kitu cha pili TFF wajiuzulu. Yaani wanaponyang'anywa Simba pointi na wao wajiuzulu, sio kama wabaki, wajiuzulu kwa sababu wamefanya kosa. Uwezi tu wewe umekaa kama umekaa tu sokoni unapiga story ukatangaza kwenye vyombo dabi imevunjwa. Yaani wewe tunavyojisikia, yani ufuati sheria, umekaa tu sokoni na wenzio unacheza bao, hujui watu wamefanya gharama gani, hujui watu wamejipanga vipi, watu wametoka mbali, sheria inasemaje, unasema tu bwana dabi imevunjwa. Ule sio utaratibu.
Kama mnasimamia katika uchochezi kueneza ile kitu, lakini sio kwenye kutatua jambo.
Sio uchochezi. Hii ni sheria, sheria simeandikwa. Kwani sheria inasemaje? Sheria wao wafuati sheria. Yanga inakosa gani? Simba inakosa gani? Hapa sheria imesemaje? Kwa sababu hii sheria haijatungwa na mzungu, ametunga wenyewe. Tena kisheria ambayo imeandikwa kwa Kiswahili, sio Kiingereza. Unaona bwana? Sasa kwa maana hiyo wajiuzulu tu TFF, hiyo ndo busara tunayofahamu sisi. Busara sio kucheza mechi tena. Sio kucheza mechi tena.
Watani wako wanaelekea kucheza dhidi ya Masri. Masri ambayo sasa hivi imeimarika, bingwa mara nyingi zaidi katika barani Afrika hapa, lakini pia Piramidi ambaye sasa hivi ameonyesha upinzani mkubwa kwa Al Ahly, wote ameweza kuwafunga. Unavyomuona mtani wako Simba, mimi najua Mandieta wewe ni mtu wa mpira licha ya kuwa wewe ni shabiki wa Yanga. Unamuona Simba akienda kupata matokeo mazuri pale nchini Misri.
Mimi ninachosema, hata kama Simba ni mtani wangu, ila mimi ninawaombea dua, mimi kama mimi, Simba washinde kwa sababu wamebeba bendera ya nchi. Hawajabeba bendera ya Simba. Hata kama wana uzoefu wa kufika nusu, kwa sababu Simba haina uzoefu wa kufika nusu mashindano makubwa kama haya.
Ndio.
Yeye tumemzoea anaishia robo. Sasa mimi ninachokiomba, nitaombea kwa Mwenyezi Mungu kule Simba ishinde, wakija Tanzania ishinde, kwa sababu wamekabidhiwa bendera ya nchi na sisi ni wananchi.
Kwa umekubali kwa upande wa Simba sasa hivi?
Nimekubali katika upande huu wa international match, mechi za kimataifa, Simba ashinde kwa sababu inaposhinda imeshinda bendera ya nchi.
Ndio.
Hata kama Simba ni wajinga, mimi najua Simba ni wajinga, lakini mimi naitetea ile bendera ya nchi kwa sababu ile bendera ni ya kwetu sisi, tumepigania uhuru tukaipata. Ina maana mimi namuombea Simba mechi ya Piramidi ashinde, akija hapa Mwenyezi Mungu Al Nassr anacheza na Al Nassr, na waombea Simba washinde na wakija hapa washinde.
Cheza dhidi ya Masri. Masri. Masri.
Hata kama wana uzoefu inabidi tuombee dua Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi mechi washinde. Na mimi niliwaahidi wakishinda nitawanunulia ng'ombe wale supu, kwa sababu matajiri wao ni wabahili, hawanunui ng'ombe kala supu. Mashabiki wa Simba wamekonda njaa. Sasa nitawanunulia ng'ombe wa milioni 1 wale supu. Naombea dua Simba washinde. Kwa hilo mimi sina tatizo kwa sababu wamebeba bendera ya nchi.
Hauna tatizo. Kwa uchezaji wa Simba ambavyo unavyouona, unaona kabisa anaenda kupata matokeo, na unaujua mpira wa wenzetu, wanacheza kama vile gusachia kwenda haraka haraka sana mbele.
Mimi ndio maana nikamuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimwomba Mwenyezi Mungu kila jambo litashindikana. Hata taila anaweza kupata hela akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Simba najua ni mataila, ndio maana nikawaombea kwa Mwenyezi Mungu wapate ushindi. Na Allah atafanya wepesi, watapata. Tuwaombee hawa nao wafike finali. Tusiombee mabaya hao kidogo wafurahi.
Wafurahi.
Kwa sababu Simba muda huu wamebeba bendera ya nchi yetu.
Ndio.
Wangebeba bendera ya Simba, mimi ningeambia hawa machizi twende wakafungwe, lakini kwa sababu wamebeba bendera ya nchi, Simba washinde ili nchi yetu itangazike, kwa sababu ile inapopepea ile ndio hatua yetu, tunatangaza nchi yetu. Ile ingekuwa tu bendera yao ile mashetani nyekundu ile, ningewaambia tu mabaya wafungwe. Mimi naiombea ile bendera ile.
Unaiombea ile bendera.
Bendera yetu ya ile ya kijani. Yaani zina rangi tatu zile, ukijumlisha na Zanzibar zinakuwa nne blue. Rangi tatu za njano, nyeusi na kijani. So unazijua rangi za wananchi hizo? Hizo ni rangi za wananchi. Sasa mimi ni mwananchi, siwezi kusema Simba ifungwe kwa sababu wale wamebeba bendera ya wananchi. Simba wenyewe wanajua bendera tuliyobeba ni bendera ya wananchi. Sasa inabidi tuombe dua washinde.
Kwa sakata ambalo inaendelea hivi, amuone kama mnawavuruga kisaikolojia, kama unawaombea wenzenu wafike mbali zaidi.
Hili sio sakata, hii ni sheria. Hili sio sakata, hii ni sheria. Sheria unasoma tu ifungwa, nyang'anyi pointi wewe hapa basi.
Kwa unataka kuniambia kwamba endapo Simba Asipofanikiwa kwenda, ili inaweza likachagiza wakachagiza TFF, bodi ya ligi au nyinyi kuharibu saikolojia ya wachezaji na viongozi ambao wasifocus na mchezo wa mbele.
Simba kwa kweli hawezi kuharibikiwa kisaikolojia kama unavyodai, kwa sababu